Father, thank you for this day, O Lord. Many people wanted to see this day, but they did not, O Lord. Father, thank you for the grace. Thank you for the endless love. Thank you for the endless joy, King of all the glory. Father, even this day, O Lord, may you help us, our coming in and our going out, O Lord. Father, help us, even the sermon, O Lord. May we go out as a new creation, O Lord. May we be blessed in this sermon, O Lord. Father, even our nation, O Lord, may you protect it, O Lord. May you cover it under your precious blood, O Lord. Father, even our church, O Lord, even the leadership, O Lord, we grant it under your hands, O Lord. Father, even the youth in this church, O Lord, even other churches, O Lord, may we grow in your nature, O Lord. Father, even the Sunday school, O Lord, the children, O Lord, may they grow in your love. May they grow to be endless creatures under your glory, O Lord. Father, may you forgive us our sins, O Lord. The sins we commit knowingly and unknowingly, O Lord. May you forgive us, O Lord. Even the things we commit after this service, may we be creatures that show your glory, O Lord. Father, forgive us, O Lord. Father, even our coming week, O Lord, we grant it under your able hands, O Lord. May you protect it. May it become of blessings, O Lord, Father. We give you all the glory, we give you all the honor, Father. Baba yetu aliye juu mbinguni, jina letu litukuzwe, ufalme wako uje. Utusamehe yetu, tusamehe makosa yetu, hata nasi waliotukosea, usitutie majaribuni, lakini utuokoe mwovu. Kwa kuwa ufalme ni wako, na nguvu na utukufu, sasa na hata milele. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Nawakaribisha nyote kwa ibada yetu ya pili. Sasa ni wakati wa waimbaji na tutawakaribisha wanarika.
Corinthians chapter 10 verse 13 says,
No temptation that you are going through now is not common to man, but in all this I shall not let you be tempted beyond what you can bear.
yes, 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 yes. Ah, thank you. Ah, fanyeni hivi kanisa, fanyeni hivi yako. Thank you very much. He has tried very much. No temptations that seizes you or come the way it goes, they go, the temptations come to the Pope, the bishop, to the moderator, to the pastor, to the babu pastor like me. They come, temptations will come. But God is faithful. He will not let you be tempted beyond what you can bear. And besides, at the time of temptation, He will give you the power to overcome. Ah, you have tried manete mkono. Ah, thank you. Nani mwingine? I give every one of you that homework. Madam, hi.
Hi.
Praise the Lord. Iwe naikumbuka. Haya. Tafadhali. Tafadhali naomba kwa unyenyekevu mwingi sana. Naomba. Babu hawezi kutoa amri. Babu hawezi kutoa amri. Babu anaomba. Kila mmoja wenu aende I memorize 1 Corinthians chapter 10 verse 13. 13 verse 13. God bless you. Now, which is the middle verse of the Bible, youth? Kama kuna youth ambaye ako 35 years and below, kuja hapa. Any 35 and below, come hapa tuombe. Kuja, kuja, kuja. Any 35 and below, if you are below 35, kama uko 35, kuja tu. Hata kama kuna mtoto kuja naye. Don't worry, this life. Come, you get, yeah, thank you very much. Kujeni, kujeni, kujeni. Kujeni hapa msikie mambo tuko nayo na youth leo tuko na mambo na youth. Leo ni siku yao. Si ni siku yenu?
Ni siku yetu kabisa.
Halafu lazima tuwe na mambo. Siku yenu lazima tuwe na mambo. Which is the middle verse of the Bible? Wewe wa muziki yako wapi? Nani anapiga muziki? Middle verse of the Bible. Yes. Sema ni gani?
Let me Deuteronomy.
Hapana. Goja, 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 goja.
Second Corinthians.
Hapana. Tunasema ule mstari uko katika Biblia. Nikisoma Genesis verse 1 na nisome Revelation chapter 22 verse 21, hapo katikati kuna mlaini iko katikati ya Biblia. Middle of the Bible, ile yangu ile hata yako.
Chairman atusaidia.
Psalm? Eh?
Psalms 118.
Eh?
Psalms 118.
Who knows? Psalm 100.
Chairman anajitolea kutusaidia.
Chairman. Chairman na youth ni nani? Who is the chairman, current chairman? Leo niko na tai. No, no. Psalm 118 verse 8. Psalm 118 verse? Ah, thank you very much. Haya. New Testament peke yake tu tuko New Testament. Kuna mtume aliandika vitabu vitano katika New Testament. Ni nani mtume nani? The beloved. Ni nani? Ah, ladies, where are you? Yes?
Paul.
John. Paul aliandika 14 books. Ah, aliandika nyingi. Paul aliandika 14 na pengine 16 books, lakini sasa kwa Biblia ni 14. Lakini hata kuna kingine mbili aliandika zikapotea. Lakini nitawaambia siku nyingine. John, yes. Sema kwa nguvu. Mtume John aliandika the Gospel of John 1, akaandika the Book of Revelation 2, andika the three letters.
John.
First John, Second John, Third John. Fanyeni hivi kila mambo moja. Thank you very much. Ni mtume gani? Mtume wale Yesu aliita kujeni mfuate mimi. Aliandika vitabu viwili. One tu. Chairman. Nani? Aliandika viwili tu peke yake. First and second.
First and second.
Peter, sema kwa nguvu.
Peter.
Peter aliandika viwili. First Peter, Second Peter. Fanyeni makofi. Thank you very much.
Hao wengine waliandika kimoja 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 kimoja, lakini Paul aliandika vitabu 14 ambavyo viko kwa Biblia na kuna mbili zilipotea. Nikwambie zile zilipotea. Ukitaka kusoma zile kwa Biblia ni kutoka Romans mpaka Hebrews. Hizo zote ziko hapo katikati, ni Paul aliandika 14 of them. Lakini kuna viwili vilipotea. Niseme pole pole. Kimoja kimeandikwa katika Ephesians chapter 3 verse 3. Ephesians chapter 3 verse 3. Anaandika kama vile niliwaandikia kwa barua fupi hapo awali mambo ya maajabu ya Mungu. Alikuwa ameandika mambo ya maajabu ya Mungu hapo awali. That should be the first Ephesians. Lakini hatuna. Kingine ukisoma Kolosai, Colossians chapter 4 verse 16, anaandika mkisoma waraka huu mpatie kanisa la Laodicea. Nalo lile nayo ile waraka iko na kanisa la Laodicea wawapatie. Hiyo waraka, the letter to the church of Laodicea, ilipotea. Watu walisoma hakukopi. Pengine ni kama nani hapa, ni kama nani hakukopi. Sawa, sitaki kulinganisha mtu hapa. Najua nyinyi kama ni nyinyi mngekopi yote tusome. But there are two letters that are missing. Paul angekuwa na waraka 16 katika Biblia, lakini sasa kuna 14 from Romans to the book of Hebrews. All those letters are there between. Ni Paul aliandika zote. Hata First Timothy, Second Timothy, hiyo yote ni Paul aliandika zote 14. Hata Philemon ni aliandika, hata Hebrews ni aliandika. Kuna watu watasema kuandika Hebrews. Niwaambie hapo awali. Lakini hata wakisema hakuandika Hebrews, ukisoma Hebrews 13 mstari wa 23, anasema our brother Timothy has been released. Ni kusema alikuwa na ndugu na Timothy. Kwa hivyo nani yule alikuwa na ndugu sana na Timothy? Ni Paul. Ukiangalia sana utaona tena wale tumesoma Greek. Haleluya, tukutendeza. Praise the Lord. Kairete, kaire, kairete, kai. Wale tumesoma Greek. Tukisoma ile lugha ya Paul ya kuandika waraka zake zote na tusome Hebrews, hiyo lugha inafanana. Ni kusema tuna uhakika kwamba maneno ambayo ametumia pale kwa lugha ya Hebrews ni kama yale ametumia kwa kitabu cha Warumi, kitabu cha First Corinthians, Second Corinthians na hizo zingine zote. Language yake inafuatana, inafanana. Haleluya, mmeshangaa. Nimeita nyinyi nyote tuje tuombe pamoja na nimepeana huu mwaka tena. Thank you brother, you have tried but you have not conquered. Conquer it, conquer it, you are almost conquering it. Conquer it. First Corinthians chapter 10 verse 13. Yeah, you are good people. Muhimu watu wazima wazuri. Nataka hawa wakistaafu nyinyi mkae huko ama namna gani? Hizo viti si tukae hata sisi tukae hata mimi nikistaafu acha nataka nikae karibu, nikae hapa ama mniweke huko kona huko. Nyinyi mkae hapa mtuhubirie, mtupatie mambo mazuri. You are doing well. The church is doing well. With all of you as the leaders, youth of this church, it's a great day. You are be courageous, take charge, show them you can do it, and you'll be given the responsibility to do it. Mimi nafurahi. Amen. Mna wimbo? Hamna? Mna wimbo?
Tumeshaimba sisi.
Oh, sawa, sawa, sawa. Sawa, basi. Na tuombe, tuwashukuru kwa nyinyi mmekuja, wale mmekuja kujiunga nasi, wale mlikuwa mmekaa chini kwa sababu kuna watoto na pengine kuna sababu ya kukaa chini. Sorry for calling you, but karibu sana, you belong here. Nyinyi ni wa group hii, ni group yetu, watu tunapenda vijana wetu, muwe pamoja, kanisa lijengeke. Na wale mnaacha nyumbani, waambieni English service haijajaa. Kuna watu niona niko hapa katika English service, kuna space kubwa, kujeni nao katika ibada hiyo, kanisa iwe mzuri. Na nimeomba chama anialike siku moja nje tuongee, tuzungumze mambo ya Mungu na mambo mengi ya pengine nimejua. Mimi nimezeeka sasa. Babu pastor amezeeka na mimi sitaki kwenda na mambo ikiwa kwa kichwa. Nataka yote niwapatie ndio mwacho nayo. Mimi nikienda niende salama salimi, salama salimini. Nimeacha watoto wa Mungu na mambo yote ambayo walikuwa wamenipatia nikaweka kwa kichwa. Let us pray. Simameni kanisa tuombe na watu hawa. Na tuombe. Baba mtakatifu, Mungu wa mbingu na nchi, tunakushukuru kwa vijana hawa, vijana wa kike na wa kiume ambao wamekuja katika nyumba yako takatifu kukuabudu na kukusujudu na kusema ya kwamba unatosha Mungu, na ni kweli unatosha. Wewe Mungu wa mapenzi ulituona ukatuita na tukaitika na tukaja hapa kwa sababu tuliona wema wako. Wakati ulituita tukasikia mwito wako, na tunakuomba utudumishe katika nyumba hii ili mambo yote ambayo tutafanya hapa yakutukuze. Bariki vijana hawa, wale wako chuoni wakisoma, wale wako na biashara, wale wako katika business tofauti tofauti, wabariki Mungu waweze kusoma. Wabariki hata wale wanatafuta mambo ya kujikuza wenyewe, wale wanatafuta msaada hata kama ni kutoka kwa serikali ili wawe na business zao, wapatie wapate hizo business. Na tunakuomba Baba washindanie ya mambo ya kanisa ambao nasoma hapa yashike msingi katika maisha yao na yawajenge kuwa watu wa kudumu katika imani hii, ndiposa kanisa hili liendelee kukua. Na tukija nyumba yako tunaona utukufu wako nyumba yako, vijana wakiruka na kuimba katika nyumba yako, tufurahi pamoja nao. Wabariki sana Mungu wa mapenzi, wakiwa hapa na popote watakapokuwa, walinde na maovu yote, wakae wakiwa washindi, kama vile nako limetuambia katika Korintho wa kwanza mlango wa 10 mstari wa 13 ya kwamba wewe uko majaribu yetu yanakuja njia zetu ni ya kawaida, yanaendea kila mtu. Wewe ni mwaminifu, na wakati wa majaribu utatupatia ushindi ili tuwe washindi. Wapatia ushindi katika kila hali, kwa sababu kwamba tuko na imani katika jina la Yesu Kristo ambaye ni Bwana na mkombozi wetu. Amen.
Maisha katika Yesu ni bora na yenye raha, njoni mpate kuonja ile maisha yalivyo. Maisha katika Yesu ni bora na yenye raha, njoni mpate kuonja vile maisha yalivyo. Msamaria alionja akapata kutambua vile maisha yalivyo, kuwa na Yesu moyoni. Msamaria alionja akapata kutambua vile maisha yalivyo, kuwa na Yesu moyoni. Alikimbia nyumbani akapata kuambia wenzake vile maisha yalivyokuwa na Yesu. Alikimbia nyumbani akapata kuambia wenzake vile maisha yalivyokuwa na Yesu. Msamaria alionja akapata kutambua vile maisha yalivyo, kuwa na Yesu moyoni. Msamaria alionja akapata kutambua vile maisha yalivyo, kuwa na Yesu moyoni. Bwana Yesu ni Mwokozi na ni Bwana wa mabwana, upendo wake Mwokozi kwetu sisi ni wa milele. Bwana Yesu ni Mwokozi na ni Bwana wa mabwana, upendo wake Mwokozi kwetu sisi ni wa milele. Msamaria alionja akapata kutambua vile maisha yalivyo, kuwa na Yesu moyoni. Msamaria alionja akapata kutambua vile maisha yalivyo, kuwa na Yesu moyoni. Vile maisha yalivyo, kuwa na Yesu moyoni.
So far.
Those who don't see me know I'm the tallest man in the house. Can you to me? Aha. Praise God. If you get a chance to serve God, serve Him with all your heart. Hallelujah. So I thank God for the opportunity given to me to serve Him. May God bless you. I'm going to sing a song which says, Abantu Ba Yesu. But I have a new song which I'm doing after the incident which happened to me in August. The song says, Ndugu zangu tusifu nani, ndugu zangu tusifu Mungu, anaweza maisha yote ya duniani. So anytime I'm going to open it, but today allow me to sing for you that song which says, Abantu ba Yesu balokole, abana, Yes. Aha.
Abantu
Ba Yesu abalokole, abana b'ekisa era b'eddembe, tuli baddu baani, tuli ba Yesu, twali basitani ne tusenguka.
Abantu ba Yesu
abalokole, abaana b'ekisa era b'eddembe, tuli baddu baani, tuli ba Yesu, twali basitani ne tusenguka.
Nalyoka busenga gwe omulokozi Katonda, kyenvudde nsanyuka nnyini ne njatula bwe nsanyuse. Nsanyuse, nsanyuse, Yesu yannazaako ebibi. Yanjagala, yayagala, yansanyusa ennaku zonna. Nsanyuse, nsanyuse, Yesu yannazaako ebibi. Namuseka
Natangoba
atangoba, nze ndi wuwe naye wange. Yampita ne netegeera ddoboozi lye nga lya Yesu. Nsanyuse, nsanyuse, Yesu yannazaako ebibi. Yanjagaza, yayagala, nasanyusa ennaku zonna. Nsanyuse, nsanyuse, Yesu yannazaako ebibi. Sanyukira ekigambo kino, Yesu Mukama twagala nnyo. Birimu bingi ebisanyusa, naye ekisinga nti nze mwagala.
naye
Anjagala, anjagala, nga kitalo kunjagala. Anjagala olw'ekisa kye, nange era mwagala. Bwe mba nnyonoona ne mwerabira, Yesu tandeka kubula ddala. Ampita mangu kumweyo naye era nzijukiza okwagala kwe. Anjagala, anjagala, nga kitalo okunjagala. Anjagala olw'ekisa kye, nange era mwagala. Wange, wange, Yesu wange. Wange, wange, Yesu wange. Wange, wange, Yesu wange. Yesu mwana wa Katonda.
My
My, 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 Jesus is mine. My, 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 Jesus is mine. My, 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 Jesus is mine. Jesus Christ the Son of God.
Wulira
Bantu ba Yesu tulitwala obwakabaka obwa Katonda, tulifugira wamu naye emirembe n'emirembe.
ba Yesu eki Bantu ba Yesu
Bantu ba Yesu tulitwala obwakabaka obwa Katonda, tulifugira wamu naye emirembe
eki Piga makofi wote.
Hallelujah.
Pigia makofi vizuri. Sasa ni wakati wa church choir.
Nilikuwa jangwani nikihangaika, nikitafuta njia ya kutoka huko. Njaa nyingi na kiu zote zilinisonga, damu iliyomwagika pale msalabani iliosha dhambi zangu
Nitajipa moyo kwani Kristo ameona unyonge wangu, amekufa kwa roho yangu. Salama rohoni, ni salama rohoni mwangu. Dhambi zangu zote wala si nusu, zimewekwa msalabani, wala sichukui laana yake, ni salama rohoni mwangu. Salama rohoni, ni salama rohoni mwangu. Anahimiza siku ya kuja, hata itakapolia, utakaposhuka sitaogopa, ni salama rohoni mwangu. Salama rohoni, ni salama rohoni mwangu. Salama rohoni, ni salama rohoni mwangu.
Bwana God, naitwa Rose Kimoga, zaidi ya yote nimeokoka. We are here as Help Board, tukiwakaribisha kwa siku yetu yenye itakuwa on Sunday, tukikumbusha wenye tulipea card, tafadhali Mungu awasaidie mturudishie Sunday na kitu ile tu Mungu atawajalia, mkuje nayo. And we are requesting, kati yetu kuna medics. So anyone who is working under the help, tafadhali mtujoin, we are really in need of you, kwa sababu hatuna medics wengi. We are not all of us medics. We have not gone through that syllabus well. So tafadhali mkuje mtujoin, na wale wengine watakao wangeweza kujoin help, tumewakaribisha sana. Karibuni sana. Thank you so much. Mchungaji.